Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Mzee wa data Mohamed Hussein Machinga Daima, mshambuliaji wa zamani wa Young Africans, anashikilia rekodi ya kuweza kufunga mabao mengi kwa msimu mmoja. Miaka ya 90 ameweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao 26. Sasa tuakisi kwa hivi sasa top 3 ya top scorer wa ligi kuu ya NBC, kama watakuwa na mwendelezo, ni yupi ambaye ana asilimia za kuweza kuivunja rekodi au kuweza kuifikia rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima?
Kwanza umenikumbusha mbali sana unapomtaja Mohamed Hussein Machinga. Fundi sana. Yes, analijua goli, anajua pa kusimama, mipira ya mbinuko anaipiga, acrobatic. Ingawa hajaenda juu lakini kichwa anafunga, hasa hasa vichwa vile vya kuchupia vile, tunasema kupiga mbizi vile. Diving header yuko vizuri, mashuti yuko vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mastriker wa kukumbuka sana katika ligi kuu Tanzania bara. Yuko vizuri Machinga. Na kikubwa zaidi kwangu mimi sasa, ana mdogo wake bwana anaitwa Fikirini Hussein. Ndo alikuwa striker wangu. Mimi ni winga, UMISETA mpaka taifa hiyo, kanda ya kusini. Yes, kwa sababu nakumbuka wakati huo tunacheza, mimi nilikuwa winga. Kushoto kulia, sikosi first 11 enzi zangu. Sasa ukimimina maji enzi hizo si cheza yetu sio ya kuingia ndani. Unaongeza mapana ya uwanja unapiga cross. Kama kuna mtu hayupo atajua mwenye huko huko. Sasa ilikuwa ukipiga cross wakati tuko kanda ya kusini kwa sababu mimi nilikuwa Chidia Secondary School. Baada ya kutoka Tambaza Secondary School, utotoni huko tulipigana na Azania sababu sizijui. Serikali ikatuhamishia vijijini wote wote, kwa nilipelekwa Mtwara, Masasi huko Chidia, Golani. Sasa iliniwezesha kushiriki michuano ya UMISETA kwa sababu nilikuwa winga mzuri sana enzi zangu.
Winga goli hiyo.
Yes, kwa sababu unapozungumzia timu ya kanda maana yake ni mikoa mitatu, Lindi, Mtwara, Ruvuma, kutengeneza first 11 yao. Kwa sababu kunakuwa na wachezaji 18 bora alafu mnapangwa wachezaji 11. Mimi nilikuwa nacheza kwenye flanks zote mbili. Striker wangu alikuwa Fikirini Hussein, ni mdogo wake huyu mwamba. Naye ana kipaji sana cha kutupia mabao. Nikipiga imo. Kwa hiyo umenikumbusha mbali kidogo. Anyway, swali lako ni la msingi. Tukiangalia wafungaji wanaongoza hivi sasa watatu wa juu. Kuna Stephane Aziz Ki ana mabao 10. Wanaofuatia nani? Ni wawili, sio?
Baleke.
Baleke ana mabao 10. Faisal Salum Feitoto ana mabao. Amini Baleke ana mabao 8, Faisal Salum Feitoto ana mabao 8. Wengine ana mabao 7 kama Maxi, pia Nzengeli, lakini umeniambia top 3, basi tutaangalia top 3.
Yes, mimi nataka tuanze na Stephane Aziz Ki, top 3 hapa. Tuanze na Stephane Aziz Ki mpaka hivi sasa ana mabao 10.
Ili kujua watamfikia Mohamed Hussein Daima Machinga ama la, hapa hatujibu bla bla, hatujibu maneno maneno. Hapa unaponiita mzee wa data, basi hapa ndo zinatakiwa zitumike ili kutoa nasibu kwamba anaweza akamfikia ama la. Itabidi cha msingi kuambia kabisa watazamaji wako wa J&R Mtita ni kwamba kuna kitu kinaitwa ceteris paribus katika business. Yaani kila kitu kiwe constant, kila kitu kiwe kama kilivyo sasa.
Kabisa.
Ndipo ambapo alafu tukadirie kwamba anaweza hawezi kulingana na mwenendo wao mpaka kufikia sasa. Unapomtaja Stephane Aziz Ki, klabu yake ya Yanga mpaka sasa imecheza mechi 11. Tukisema mechi 11 maana yake dakika ngapi hapo? 990, kwa sababu 90 mara 11 ni 990 dakika walizocheza. Yes, Stephane Aziz Ki unajua amecheza dakika ngapi? Kacheza dakika 857. Kucheza dakika 857 katika dakika 990 maana yake uvujaji jasho wake uwanjani ni asilimia 87. Sasa katika asilimia hizi 87 alizocheza, Dakika 857 kufunga mabao 10. Manake kwa wastani Stephane Aziz Ki anafunga bao katika kila dakika 86.
Kabisa.
Yes, wastani kila dakika 86 kamba. Sasa kwa sababu ana mabao 10, tujiulize Yanga wamebakiza dakika ngapi za kucheza katika ligi? Yanga wameshacheza mechi 11. Kwa hiyo tukisema wamecheza dakika 990, maana yake zimebaki dakika 1710 katika mechi zilizobaki ambazo ni 19. Kwa sababu utachukua 19 zidisha mara 90. Hizi ni simple arithmetics, ni hesabu rahisi, watazamaji wako wanapaswa kuelewa. Chukua dakika 90 zidisha mara mechi 19 walizobakiza Yanga, utakuta ni dakika 1710. Hapa tumeelewana vizuri. Kama tumeelewana, Stephane Aziz Ki, narudia tena, Ceteris Paribus akiendelea kucheza kama anavyocheza sasa kwenye dakika 1710 hatacheza zote, kwa sababu yeye anacheza asilimia 87 ya muda ambao Yanga hucheza. Kwa hiyo tutachukua asilimia 87 ya dakika 1710. Kama watazamaji wako wamekokotoa vizuri, watajikuta anacheza Stephane Aziz Ki kwa dakika zilizobaki akipangwa kama alivyopangwa mechi zilizopita. Hapa msisitizo, atacheza kwa dakika 1487.7.
Kabisa.
Sasa katika dakika 1487.7 tutagawanya kwa 86, kwa sababu yeye kila baada ya dakika 86 anatupia. Chukua 1487.7 gawanya kwa 86. Ukigawanya vizuri utakuta unapata jawabu 17. Kwa hiyo kumbe Stephane Aziz Ki kwa mwendo wake huu anaokwenda nao wa upachikaji mabao atafunga mabao 17. Kama pia msisitizo, akipangwa kwa idadi ya mechi kwa aina anavyopangwa sasa, akipangwa asilimia 87 ya muda wote Yanga aliobakiza kwenye ligi kuu ambao ni dakika 1710, akiwa anafunga mabao kwa kiwango hiki hiki anachofunga sasa, atafunga mabao 17. Kibendoni na mabao mangapi? 10. Ukiongeza 17 mabao 27, atakuwa ashampita Mohamed Hussein Machinga. Sawa? Haya ni mahesabu. Uhalisia utategemea atakavyopangwa na mwalimu Miguel Gamondi, namna atakavyofunga mabao, kwa sababu upo uwezekano ama akazidisha ama akawa chini ya hapo. Ila kwenye hesabu za makaratasi mpaka sasa upo uwezekano wa Stephane Aziz Ki kwa kasi alionayo kwa mechi walizocheza mpaka sasa akafunga mabao 27.
Sasa tumtazame Baleke naye ana wastani gani wa kuweza kufikia ile kodi?
Jean Baleke mpaka sasa Simba amecheza mechi ngapi? 10. Dakika ngapi? 900. Yeye kacheza dakika 443. Dakika 443 maana yake uvujaji jasho wake uwanjani ni asilimia 49, kwa sababu utachukua 443 chini weka 900 zidisha mara 100 utapata asilimia 49. Kwa muda uliobaki wa Simba kucheza, yeye atacheza asilimia 49 yake. Sasa Simba wamecheza mechi 10, wamebakiza mechi ngapi? 20. 20 dakika ngapi? Tunachukua 90 mara 20, dakika 1800. Yeye katika dakika alizocheza 443 ashafunga mabao 8. Kwa wastani tujue anatumia dakika ngapi kufunga bao, maana tunaita GPM, goals per minute.
Kabisa.
Goal per minutes. Tutachukua 443 gawanya kwa mabao 8 aliyofunga. Ukigawanya vizuri utapata around dakika 55. Baleke kila dakika 55 anatupia. Anahitaji dakika 55 uwanjani kufunga bao moja katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa turudi Simba, kwani wamebakiza dakika ngapi? Wamebakiza dakika 1800, tumeshasema. Katika 1800 Baleke hachezi zote. Yaani kwa mwenendo huu anaoenda nao kwenye ligi kuu, katika dakika 1800 utachukua asilimia 49 ya dakika 1800, utapata dakika 882 ndio atakachocheza Baleke. Hasa kwa sababu kila dakika 55 anafunga bao, utachukua 882 gawanya kwa 55. Ukigawanya vizuri utapata mabao 16 hivi. Mabao 16, yani 882 gawanya kwa 55, mabao 16. 16 jumlisha na mabao 8 ambayo ameshafunga mpaka sasa. Jumla mangapi? 24. 24 hamfikii Mohamed Hussein Daima Machinga. Kwa sababu Machinga unasema mwenyewe rekodi zinaonyesha alimaliza ligi na mabao 26. Huyu mwamba akienda kwa kasi ile ile alionayo mpaka sasa atafunga mabao 16 jumlisha 8 ambayo ni 24, ni mabao mawili pungufu ya Mohamed Hussein Machinga. Sawa.
Yes.
Sasa pia tumtazame Faisal Salum ambao hawa ndio wako kwenye top 3, naye wastani wake ukoje?
Faisal Salum Feitoto mpaka dakika hii Azam amecheza mechi 13 na ndo wapo kileleni mwa msimamo wa ligi. Kwenye mechi 13 ukiweka kwenye dakika ni dakika 1170. Yeye huyu mwamba huyu kacheza dakika 1019. Sasa 1019 katika dakika 1170 ukizidisha mara 100 utapata kwamba uvujaji jasho wake ni 87%. Turudi sasa, rekodi zinaonyesha vipi? Feitoto ana mabao 8 mpaka sasa, lakini uchezaji wake ni 87%. Je, Azam amebakiza dakika ngapi kwenye ligi? Kucheza mechi 13, maana yake mechi zilizobaki ni ngapi? 17. 17 zidisha mara 90 ili upate dakika walizobakiza. Itakuwa 17 mara 90 utapata dakika 1530. Sasa 87% ya dakika 1530 utapata ni 1331.1. Ndizo dakika atakazocheza Feitoto endapo Mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri watampanga kama wanavyompanga sasa, na yeye akiendeleza makali yake ya kufunga kama anavyofunga sasa, kucheza dakika 1019 halafu kufunga mabao 8, maana yake yeye huwa anafunga bao kila baada ya dakika 127. Sasa kwa dakika 1331 ukigawanya kwa yani 1331 ukigawanya kwa 127 ambazo hufunga mabao, kwa wastani hapo utakuta Feitoto atafunga mabao 10. 10 ukijumlisha na mabao 8 ambayo ashafunga atafikia mabao mangapi? Sema wewe sasa. 18. Machinga na mabao mangapi? 26. Feitoto uwezo wake utakuwa ni pungufu kwa mabao 8 kulinganisha na Machinga. Jambo pekee anaweza kufanya ni kuongeza kasi hii ya ufungaji mabao, na wakati huo benchi la ufundi, Mwalimu Bruno Ferri, Mwalimu Yusuf Dabo waendelee kumpa muda wa kutosha wa kucheza basi, na akiendeleza kiwango chake hiki hiki, labda ndipo anaweza akafanya tofauti, kwa sababu kumbuka haya tunayozungumza, nasisitiza, ni makadirio ya kimahesabu. Uhalisia uwanjani inaweza ikawa tofauti, kwamba Feitoto anaweza akafunga mabao mengi zaidi ama akaishia pale pale alipo, kwa sababu ikumbukwe, cha nyongeza tu, hao watatu tuliowataja, wacha nikufafanulie zaidi. Stephane Aziz Ki ndiye mzuri sana katika kupiga mashuti, kufanya attempt za kufunga ligi nzima. Hapa tunapozungumza, timu zimecheza wengine mechi 14, wengine 13, wengine 11 kama wao, wengine 10 kama Simba. Feitoto ndo anaongoza, I mean Stephane Aziz Ki anaongoza kufanya attempts, majaribio ya kufunga. Mpaka dakika hii ashapiga mashuti 33. 19 amelenga lango ndo akafunga hayo mabao 10. Umemtaja nani? Jean Baleke. Jean Baleke mpaka sasa yeye ameshapiga mashuti 15 katika dakika hizo 443 alizocheza. Mashuti 15 aliyopiga, mashuti 12 yamelenga lango, ambayo ni 80% ya mashuti yote anayopiga. Tunasema hii shooting accuracy, yani umakini wa kupiga mashuti yanayolenga lango, halafu akafunga hayo mabao 8. Faisal Salum Feitoto naye yuko vizuri katika shooting accuracy, kwa maana kupiga mashuti ya kulenga lango. Kwa sababu gani? Mpaka dakika hii hizo mechi 13, hizo dakika 1019 alizocheza ameshapiga mashuti 20. Kwa hiyo mashuti 20, 14 yamelenga lango. Kwa hiyo utaona hapa shooting accuracy ya Feitoto ni 70%, kwa sababu 14 katika 20 zidisha kwa 100. Halafu amefunga hayo mabao 8. Halafu ana assist 4. Umeshaona? Stephane Aziz Ki ana mabao mangapi? 10, ana assist 2. Upo. Jean Baleke ana mabao mangapi? 8, ana assist 1. Nimejaribu kukuongezea tu. Ila mwisho wa siku swali lako la msingi kimahesabu majibu ni kwamba mchezaji pekee katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa mwenye uwezo wa kufikisha na kuyapita mabao aliofunga Machinga ni Stephane Aziz Ki. Halafu hawa wengine hao Faisal Salum Feitoto, Jean Baleke, mabao watakayofunga hayatafikia Machinga endapo tu wataendelea kucheza kwa muda unaopewa sasa na kasi yao ufungaji itabaki kama ilivyo. Lakini msisitizo, haya ni mahesabu tu uwanjani, ya kwenye makaratasi. Uwanjani inawezekana itakuwa vipi? Kwa mfano Faisal Salum Feitoto akapiga hat-trick kama alivyopiga Tabora United kwenye mechi ya kwanza, alafu akapiga tena hat-trick, akapiga tena hat-trick. Si unaona? Vipi kuhusu Jean Baleke? Akapiga hat-trick, akapiga hat-trick, akapiga hat-trick. Akipiga hivyo akapiga hat-trick, akapiga brace. Si unajua brace? Brace ni mabao mawili mawili. Anaweza akafikia mabao, au inawezekana katika football hii atuombei, maana tunahitaji tuwaone. Cha kapata sijui enka Akakosa mechi zilizobaki, akashindwa kufikia. Kwa hiyo haya tunasema yote ni makadirio, msisitizo, ni makadirio kwenye makaratasi. Kwa kasi walionayo sasa wachezaji hao watatu kwenye upachikaji mabao wanaweza kufikia hapa niliposema, lakini kwenye uhalisia inaweza ikatokea hata Maxi Mpia Nzengeli mwenye mabao 7 baada ya kucheza dakika 787 kati ya dakika 990 alizocheza Yanga, kapiga mashuti 21, 10 on target, ana mabao 7, assist 2, anao uwezo wa kujump na kuwapita kwa mabao na akafikia ya Mohamed Hussein Machinga, au akampita au akafikia. Lakini hata wachezaji wengine kina Mateo Anthony ambaye mpaka dakika ameshapiga mashuti 23, ana uwezo naye, ingawa sasa hivi ana mabao 4, anaweza akafika. Mechi zimebaki bado kadhaa, mechi 17 kwa Mtibwa Sugar, lakini sio out. Edwin Balua anaweza akafikia pia, si anatajwa tajwa bwana, anaenda sehemu fulani, hata akibaki Tanzania Prisons kule kule, huwezi jua mechi zilizobaki anaweza akafikia, lakini pia na wachezaji wengine. Lakini hayo yote tuliyosema na jiami, hii mara ngapi nasisitiza ni hesabu za kwenye makaratasi.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.